Karibu, hii ni 10 over 10 podcast na hii ni episode ya 8. Episode ya 8 leo tutazungumzia rafiki au adui, watu wanaokuzunguka na ukuaji wako. Sasa katika rafiki au adui tutachambua rafiki ni nani na adui ni nani, na je, watu wanaokuzunguka wana mchango gani kwenye maisha yako? Sasa niko mimi hapa na mwenzangu Kefa kama kawaida, na leo tutachambua mada hii kwa ndani, kuangalia athari za marafiki zetu na maadui zetu. Je, katika safari yetu ya mafanikio wana play part ipi? Kefa, karibu sana.
Asante sana Jackson. Ni kweli kwa sababu watu wanaotuzunguka wana nguvu kubwa sana katika kutufanya kuwa bora, lakini pia kutufanya tukwame kwa sehemu moja au sehemu nyingine. Tunaona watu wengi ambao wanafanya partnership, wanasema nilianza vizuri, nilikuwa na imani na rafiki yangu, lakini mambo fulani yakaenda kombo. Kwa hiyo, lakini pia kuna wengine wanasema kampuni yangu imekuwa kubwa kwa sababu nilianza na rafiki yangu. Kwa hiyo kuna sehemu mbili katika urafiki. Na kwa jinsi hiyo sasa tutazungumza jinsi ya kuchanganua au kuchagua kwa busara na kuhifadhi mahusiano ambayo yanaweza kawa na afya.
Yeah, hata tukiangalia watu wengi waliofanikiwa unakuta kama walivyosema walianzisha labda kampuni zao tuseme au project zao wakiwa na rafiki zao.
Yeah.
Wewe unawatumiaje rafiki zako au watu waliokuzunguka?
Kabisa.
Network yako unaitumia vipi? Basi twende break. Tukirudi tutaanza na sehemu yetu ya kwanza ambayo inakwenda kwa topic ya watu wanaokuzunguka na mafanikio yako. Na swali la kwanza tutaangalia linasema hivi: unadhani ni kwa namna gani watu wanaokuzunguka wanachangia mafanikio yako? Basi twende break, tukirudi tutaanza sehemu yetu ya kwanza.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
I say, karibu sana. Hii ni sehemu yetu ya kwanza na hii ni 10 over 10 podcast, na hapa leo tuko tuna discuss au tunachanganua mada ambayo inasema rafiki ama adui. Na sehemu yetu ya kwanza tutaangalia watu wanaokuzunguka na mafanikio yako binafsi. Sasa unadhani ni kwa namna gani watu wanaokuzunguka wanachangia mafanikio yako? Kefa, kuna mchango mkubwa sana kati ya watu wanaotuzunguka ukianzia familia au marafiki ambao tumekuwa nao tangu tunasoma shule za msingi, na kwa namna moja ama nyingine wana mchango mkubwa kwenye maisha yetu.
Yeah. Ndio. Ndio. Kabisa.
Sasa nataka niulize swali moja kwanza. Hebu tutupe kwanza hata mchanganuo, rafiki ni nani na adui ni nani? Wewe kwa
Kwa definition au kwa tafsiri ya.
definition yako wewe, yani wewe kwa tafsiri yako, rafiki unahisi ni mtu gani na adui ni mtu gani?
Rafiki kiujumla watu wengi tunafahamu kwa mazingira ya kila siku. Rafiki ni mtu ambaye anakupa company, anakuwa na wewe katika upande wa positivity, nikimaanisha kwamba anakuwa na wewe bega kwa bega katika hali zote, mnashirikishana mambo kadhaa. Ingawa mnaweza mkawa mshirikishani mambo yote, lakini kwa sehemu kubwa rafiki anakuwa amekava sehemu ambayo wewe inakuletea positive impact au inakuletea matokeo chanya.
Yeah.
Adui ni mtu ambaye anakuja katika maisha yako na kukuletea vikwazo.
Ndio.
Anaonekana ni kama mtu ambaye hakusapoti, ingawa watu wengine hawamaanishi adui kama mtu mbaya katika maisha.
Nafikiri wanamaanisha ni mtu mbaya, lakini hawa focus zaidi kwenye ubaya wake, ila wanataka kuchukua zile changamoto za ubaya wake na kufanya kama motisha.
Yeah. Motisha.
Yeah, yani inakuwa kama motivation ya wao kuendelea kupambana pale.
Yeah. Kwa sababu adui mara nyingi ni mtu kuna yule wanasemaga, kuna msemo watu wanasemaga adui yako ni mtu wa karibu yako. Unakuta mtu hapendi maendeleo yako, unakuta mtu anaangalia unachokifanya na kikandia, huyu jamaa bwana sio nguvu zake, ni unajua ni kwa sababu ya ABC, umeona, anakukandia kwa watu na kadhalika.
Naam.
Kwa anakuletea mazingira ambayo yanakuletea kidogo changamoto, kwa nini huyu mtu anakuwa ananikazia, ananifanyia ABC? Kwa watu wana tafsiri adui kwa maana hiyo ya kijamii yetu.
Yeah, na kuna ile kitu wanasema adui yako muombee njaa. Hiyo inakuwa ina maana gani?
Sasa huyu ndo huu msemo ametunga adui.
Adui ndo kautunga au?
Kwa sababu adui ni mtu ambaye yeye ni adui, ila yeye hataki kujimaanisha kwamba yeye ni adui.
Okay. Una maana gani?
Yeye anataka kujiona kwamba ni mtu ambaye hakupendi tu, anasema mimi namchukia huyu jamaa.
Okay.
Ila unakuta wewe hata hujui kwamba kuna mtu anakuchukia. Sasa yeye adui akasema adui yako muombe njaa, kwa hiyo anakuombea wewe njaa, ndio maana anakukandia, anaenda huku anasema huyu jamaa hafai. Ukienda kwenye biashara anaweza akaambia wateja wako kwamba hizo bidhaa mbovu bwana, njoni huku.
Yeah, unahisi adui huwa anataka ushindani na mafanikio yako au anakuwa na malengo tofauti tu ya kukwamisha ndoto zako?
Adui ni mtu ambaye anakuwa na insecurity, tunasema.
Yaani anakuwa na ile hali ya kwamba hajiamini.
Hajiamini, anakuwa hajiamini, akikuona anajiona kwamba kwa nini huyu ameweza, kwa nini mimi sijaweza?
Alafu kwa nini mimi sijafanya?
Au sometime adui anakuwa ni mtu ambaye alichukulia utoaji wako au tabia yako granted. Ile mtu anasema huyu jamaa aga alikuwa ananipaga nikifika hapa ananipa maji bure, lakini siku hizi hanipi, amekuwa mtu mbaya sana huyu jamaa. Kwa hiyo alichukulia tabia yako kama vile ni haki yake,
Jukumu lako. Yaani ni kama vile wewe kumhudumia yeye ni ulikuwa ni obligated, yani obligation kwamba ulikuwa ni wajibu, lakini sio wajibu wako.
ni haki yako. Yani ni wajibu wakati mtu amekusaidia. Sasa mtu ulikuwa unamsaidia, let's say mtoto wake unamsomesha, unajua hii inatokeaga sana katika familia mbalimbali.
Yeah.
Let's say mtu anakuja kwako, bro, naomba niazime 300,000, mtoto wangu anafukuzwa shule, unampa.
Okay.
Amemaliza darasa la 7, ameingia sekondari mtoto.
Ameazima au ameomba?
Hapo ameomba, umempa, ukamlipia mtoto wa ada, rafiki yako let's say.
Kwa hiyo ni pesa ambayo hairudi.
Ni pesa ambayo hairudi. Atarudi tena baadaye.
Kwa sababu mimi wanipo makini sana kwenye kuazima na kutoa.
Sasa wao wanakuja na kuambia mtoto wangu bwana anafukuzwa nisaidie. Unamsaidia. Sasa amemaliza darasa la 7. Mtoto wake sasa anataka kumaliza form 4. Bwana nisaidie, kuna gharama fulani hivi hivi bla bla bla. Unamsaidia. Sasa anaenda advance.
Okay.
Anakuja tena, naomba nisaidie, unamwambia sina. Anakuambia jamaa siku hizi amekuwa na roho mbaya ananichukia. Kitu ambacho
Anageuka kuwa adui sasa.
anaanza kugeuka kuwa adui sasa. Mtu yote akimuulizia mshikaji, huyo adui anaanza kumkandia. Huyu jamaa hamna kitu.
Kwa hiyo adui muda mwingine anaweza akawa ni yule mtu ambaye ameweka maisha yake kukutegemea wewe, na siku umekatisha ule msaada, anajenga chuki.
Yeah. Anajenga chuki.
Kuna methali fulani ya Kiingereza inasema the thin line between love and hate.
Yeah.
Yani kuna mstari mwembamba sana kati ya upendo na chuki. Kwa hiyo hata mtu ambaye anaweza akakupenda vipi, kuna siku mambo yanaweza yakaenda tofauti afu akageuka na chuki.
Anytime. Watu wa mahusiano wanayajua. Watu kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano maex.
Ndugu yangu, ni swala la kama la ile unalala maskini unaamka tajiri. Yaani kwenye mahusiano unaweza ukashangaa tu pap ghafla kile kitendo cha mtu ameangalia simu yako akaona nashukuru sana kwa msaada wa jana usiku.
Okay.
Unakuta hapo hapo mpenzi wako anageuka kuwa adui mkubwa sana katika maisha.
Hivi kati ya wanaume na wanawake kwenye mahusiano wanapoachana labda kwa ubaya, unahisi nani wanakuwa adui mbaya?
Wanapoachana.
Au ni inategemea na mtu, au tuzungumzie kwa mtazamo kwamba ex yupi kati ya mwanaume na mwanamke na scenario ya ile ya kuachana, unahisi nani huwa anaweza kawa adui mkubwa?
Anakuwa mbaya sana.
Labda tunaweza tukajenga mfano mdogo kama watu, let's say mwanaume alicheat, unahisi pale wakiachana yule mwanamke atakuwa ni adui mbaya sana au la?
Mfano ya
Au scenario ingine mwanamke akicheat, je, mwanaume anaweza kawa adui akamchukia yule mwanamke, au kila mtu atakuwa, yani nataka tuangalie kwamba ile peace maintenance baada ya labda watu wameachana vibaya, nani wa kidogo anakuwa angalau kwamba anachukulia bwana, kila mtu move on tu poa, nani huwa malizi yani,
Yeah. Yeah. Kabisa. Kwenye jamii kwa mimi uzoefu wangu jinsi nilivyoona, hasa mwanamke anapata support ya jamii kwamba mwanaume mbaya sana huyu, naye amezidi huyu baba.
yeah. Okay.
Umeona? Na anaweza akawa mwanamke hisia zake akizipeleka mtandaoni, hakuna mtu ambaye anaweza akamcrush.
Okay.
Kwa hiyo dunia yetu kwamba tayari wanawake ni wabeba.
Yes. Inawabeba. Ila sio kwa ubaya, ila ni kwamba ndivyo tunavyopokea feedback kulingana na mazingira yetu.
Yaani
Na mwanaume akiwa adui, yani inakuwa unaonekana kama vile sasa wewe ndugu yangu vipi tena ume left group mpaka uanze kuanza kukimbizana na msichana, kumletea fujo kisa alikuacha.
Yaani kwamba okay. Ni kwamba mwanaume akidai haki yake kama ananyanyaswa na mwanamke anaonekana sio mwanaume kwenye ulimwengu wa wanaume, si ndio?
Yeah. Kabisa. Na ndio maana kwenye masuala ya kufile divorce, wanaume wengi hawafile divorce na hata hawajui nini maana ya kufile divorce, ila wanawake wengi wanajua process kabla ya kuachana.
Kwa hiyo wanawake wana roadmap kabisa kwamba ukanioa, ukinizingua, naanza na huyu, naanza sikia, kibongobongo tunaita madawati.
Yeah. Yaani mwanamke anajua hadi madawati ya jinsia.
Dawati.
Kwanza mimi mpaka niende kwenye dawati la jinsia kwamba nina matatizo kiasi gani. Lakini pia mwanamke anamjua hadi wakili.
Yaani ana kila kitu.
We cheza tu, kosea kodi zako, mimi navuta simu hii hapa, wakili anaenda kunikimbiza kwenye dawati chap kwa haraka.
Sasa hauoni kama wanawake ni werevu kiasi kwamba wanaelewa misingi yote ya kimaisha na kutafuta haki zao tofauti na sisi wanaume?
Yeah, ni system ya jamii ambayo tumeitengeneza kwa sasa hivi, na tumekuja kwa mfumo ule wa equality. Kwa hiyo lazima tuwaletee resource karibu na wao. Imekuwa ikiwa supported kwa muda mrefu, kwa hiyo wamefahamu vitu ambavyo wanahitaji kuvifahamu ili kujitetea.
Yeah. Ilikuwa ni lazima ifanyike hivyo kwa sababu dunia ilikuwa imeshakuwa dominated na mwanaume tangu muda mrefu, na mwanamke alikuwa ananyanyaswa, anakandamizwa kwa muda mrefu.
Sana. Anakandamizwa kwa muda mrefu.
Kwa hiyo na tunanyoka au wewe unyoki mzee babu?
Acha watunyooshe. Mimi sasa hivi nimekuwa kama vile sukari guru ndugu yangu.
Kwa hiyo afu anyway, twende swali la pili hapo.
Nishazoea.
Tutaendelea kuleta mifano hiyo ili watu waendelee kuelewa nini ambacho tunataka kukilenga kuzungumzia.
Yeah.
Swali la pili nasema, je, kuna umuhimu wa kuchagua marafiki wenye maono yanayofanana na yako? Ya, kwa mfano kwa mimi na mtazamo wangu ninaona kuna umuhimu huo kwa sababu unapokuwa ambitious au mtu mwenye malengo, kwa sababu kuwa ambitious au na malengo ndo kitu kinachotufanya sisi tuishi.
Yeah. Ndio.
Hauwezi tu ukakaa afu hujui una plani gani, huna plans, huna nini.
Kabisa.
Japokuwa kuna watu wa design hiyo na inawafanya hata wakate tamaa
Yeah, wapo wengi. Ila wengi wao ndo wanakujaga na regret mwishoni.
ya kwamba nahisi hata ningefikiria mpango huu au ule.
Ninge ninge zinakuwa nyingi baadaye uzeeni huko.
Kwa hiyo una mtazamo gani kuwa na karibu na watu ambao wana maono sawa na yako?
Kwa mimi binafsi naweza nikasema kwamba ni muhimu kupita kiasi mtu kuweza kujua watu wanaokuzunguka na kuwa structure hivyo kwamba wewe huwezi kuwa ni mwimbaji, mtu ambaye unapambana uwe katika soko la muziki, lakini marafiki zako hawahusiani kabisa na hicho kitu ambacho unakifanya na hawakupushi au hawana connection na kile unachokifanya au hata motisha wa kukufanya uweze kucompete. Maana ni jukwaa kubwa sana la muziki, si ndio?
Yeah.
Lazima uwe na marafiki maproducer ambao wapo ni conscious, lazima uwe na marafiki ambao labda huyu ni wakili, huyu, yani wale watu ambao mwisho wa siku watakuconstruct, watakujenga kuwa the best of yourself.
Yeah. Kwa sababu jambo lolote lile ambalo unatamani kulifanya linahitaji support, sio support tu ya kifedha, support ya kimawazo pia, ambao tumekuwa tukizungumzia hilo mara kibao kwenye podcast zetu hata za nyuma.
Yeah. Kabisa.
Sasa wewe kuwa karibu na watu ambao wanafanya kile kitu hata zaidi yako unachokifanya wewe, itakusaidia kupata ujuzi na kupata maono mapya na kuweza kutanuka kwa mpango wako ambao mpango kazi, yani action plan sasa ambayo wewe umeiandaa, kwa sababu hauwezi ukahitaji msaada wa biashara ukaenda kuongea na mtu ambaye hafanyi biashara, kwa sababu hatakupa mawazo ya kibiashara.
Kabisa kabisa. Ndio. Hebu tuwape mfano wa wanawake. Wanawake, simaanishi wasichana, samahani kidogo. Wanawake ambao kuna hawa wanawake wanasemaga mama wa nyumbani. Wewe ulikuwa unasoma lakini rafiki yako amegeuka kuwa mama wa nyumbani, lakini wewe unaendelea bado na kazi au biashara.
Ndio.
Ukitengeneza urafiki na rafiki yako ambaye sasa hivi ni mama wa nyumbani, stori zake zitakuwa ni masuala ya homestead, families stuff, yani kwamba mambo ya nyumbani. Ah, ujue mimi sasa hivi nataka vibakuli vya udongo vya design hii. Sasa wewe unataka knowledge, unataka kwamba sasa hivi soko la naniliu labda la maharage limehamia mkoa gani, lakini ukimpa hizo story yeye anakuambia, ah, mimi napenda sana maharage ya Mbeya, ila yani ni vitu ambavyo haviendani, umeelewa? Kwa hiyo unahitaji marafiki ambao wana associate na wewe, unataka kuwa nani, unataka kuwa kufanya nini, vitu kama hivyo.
Yeah. Ulishawahi kuwa na marafiki tangu unapokuwa na mkaja mkatengana, ule urafiki ukapungua? Sio kwa sababu mligombana, ni kwa sababu tu mambo yenu haya align together.
Kabisa.
Yani ni kwamba wewe una mitikasi mingine ambayo katika uwanda wako unaofanya huoni nafasi ya yule mshikaji au rafiki yako kuplay part yoyote hata kukuongezea mawazo, lakini huwa mnachekiana tu, ni safari salamu mbili tatu, mambo vipi, uko poa, fresh fresh, zinakuwa zimeishia kabisa hapo.
Na stories zinakuwa zimeisha kabisa.
Sasa kuna kitu ambacho watu wengine huwa wanahisi kwamba jamaa labda anaringa sasa hivi na nini, lakini mimi naweza nikaona kwamba inafikia hatua kwamba kuna wale washikaji ambao labda hawakujazi chochote hata kwenye ubongo wako.
Ndio.
Yeah, mimi nishawahi kuwa na washikaji wa design hiyo.
Yeah.
Alafu ni urafiki unaisha tu automatically. Sio kwamba unaisha urafiki kabisa, lakini ule wana ule kabisa kwamba ni kuconsult na nini inapungua, kwa sababu at the end of the day tunakuwaga hatuongei maendeleo.
Inakuwa hamna.
Labda mimi nataka niongelee maendeleo, future plans, projects na nini, lakini unakuta mshikaji labda yeye bado amestiki pale pale miaka 10 iliyopita, mnaongelea baba watoto wa kike tu.
Ndio. Yani muda wote mkikutana, wewe vipi kwa sasa hivi umehamia wapi? Ila unajua kuna kitu kimoja mimi kabla sijakuuliza hili swali, mimi nasemaga kuna kwa vijana wa kuanzia miaka 20 hadi 30, kwa uzoefu wangu ni kwamba ni vizuri sana kuweza ku develop tabia yako, ku develop skills zako, yani kuendeleza hizo sehemu za maisha, kujifunza sana na kubadilika kwa haraka kama haraka iwezekanavyo, ili uweze kuwa na uwezo mkubwa wa kucontrol maisha yako baada ya miaka 20.
Yeah.
Hiyo itakufanya kama kijana kuwa tofauti sana, na hiyo itakufanya pia upoteze marafiki wengi. Nilikuwa nataka nikuulize swali Jackson. Wewe ni mwepesi kiasi gani kutengeneza marafiki na ni mwepesi kiasi gani kupoteza marafiki?
Mimi ni mgumu sana kutengeneza marafiki wapya kwenye maisha yangu. Sio mimi, yani ni program tu ambazo nafikiri Mungu aliziseti. Nikisema program, namaanisha uumbaji. Unajua
Ndio.
uumbaji Mungu alivyotuumba sisi binadamu. Samahani kwa wale ambao muamini kama Mungu alituumba. Unajua dunia yetu sasa hivi imebadilika.
Kila mtu na conspiracy theory zake.
Kila mtu ana theory yake. Kwa hiyo unaposema Mungu alituumba, mwingine anaweza kuwa anamuoffend kwamba oh jamaa unaamini katika Mungu tena? Yeah, I'm a God believer, I'm a Jesus believer. Sasa Mungu alivyotuumba sisi,
Wachokonozi.
wale jamaa bado wachokonozi, yeah.
Wachokonozi, hakuna Mungu. Tuendelee mzee wangu.
Tuendelee. Mungu alivyotuumba sisi binadamu alitupa kila mmoja alimpa pakeji yake kwamba wewe utakuwa ni mtu wa design hii na wewe utakuwa ni mtu wa design hii. Kwa hiyo kwa upande wangu sasa nikijibu swali lako, mimi neno rafiki na wa karibu ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye sio tu tushirikiane kwenye maendeleo yetu, lakini pia tushirikiane kwenye mapungufu yetu.
Yeah.
Kwa sababu inapotokea kama mimi na mapungufu na ukanisaidia niashinde ile mapungufu yangu, basi wewe ndio mtu ambaye mimi nikaenda na wewe step by step.
Ndio.
Ikitokea tuna mpango wa maendeleo, basi tushirikiane pia kwenye maendeleo pale tuweze kuendelea pamoja. Umeona?
Sawa sawa.
Sasa watu wengi wanashindwa kumaintain hivyo vyote. Kuna watu ambao wao raha tu mkutane mkapati.
Yeah.
Yaani unakuona kabisa wewe hapa fulani asipokuwepo jambo fulani halinogi, umeona? Lakini kwenye maendeleo yao labda wanatengeneza fedha, wanakuona wewe haufiti kwenye ile nafasi.
Ndio.
Sasa tukikutana kuspendi tu bila kukutana pia kuzitengeneza, hiyo Hiyo inakuwa sio urafiki, huo tu tunaita buddies ambao ni ushikaji.
Yeah, ushikaji.
Lakini rafiki yako yule wa dhati ni yule ambaye kwenye kila hatua kama ni ya chini anaweza akakushirikisha na akakusupport, au kwenye hatua ya maendeleo pia jambo kama ni la kujenga au kuingiza kipato pia anaweza akakuinvolve.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo huyo ndio mtu ambaye yaani mtu yoyote ambaye anakuonesha riziki ilipo, huyo ni mtu, ni rafiki, ni mtu mzuri,
Yeah, huyo ni mtu yani ana sifa ya kuwa rafiki.
ana sifa ya kuwa rafiki. Tofauti na yule mtu ambaye anaenda kwenye riziki yako hata na kwenda kukandamiza wewe usiipate ile riziki. Kuna watu wana tabia ya kwenda kukuzibia riziki. Sijui unaelewa?
Yani yeye anataka yeye muda wote awe anasikia stori zako za kuhangaika yani.
Yeah, yani hivi ulishai kuona labda unafanya kazi mahali, alafu wewe unamchukulia labda rafiki yako hana kazi, hana mchongo, ukampeleka sehemu ile, lakini mwisho wa siku akakugeuka, akataka sasa wewe ndio uondoke pale, abaki yeye.
Yeah, hiyo katika mazingira wanakupogo watu wengi sana design hiyo. Na anakuwa ni mtu ambaye anaonyesha anakuthamini, anakujali, story kama zote, lakini hataki kuona wewe ukiwa mnaendana. Yani hataki kuona wewe ukiwa hauna shida.
Umeona? Yaani ni kwamba kuna watu kama vile wana roho tu sijui za nini, mimi hata sijui jina gani zipi, lakini ni roho fulani mbaya. Yaani
Hawajawahi kukaa kusikiliza podcast season 1, 2 tulizozitengeneza. Yani hawa tunawashauri. Kiukweli unajua mimi naweza nikasema kwamba mtu yoyote ni mtu mzuri. Ila ndio maana nasemaga hujaumbwa, hujazaliwa na roho mbaya, ila umejitengenezea tabia, yani umeikuta duniani. Kwa hiyo hiyo inatokana na mazingira na pia kukosa muda wa kujitathmini maisha yako na kujifunza kulingana na maisha unavyoyaona. Kwa sababu kuna mtu mwingine changamoto anavozikuta huwaga anaziacha changamoto zimcontrol.
Yeah.
Kwa hiyo anaanza kujikuta dunia inampeleka yeye badala ya yeye kuipeleka dunia au kuyaongoza maisha yake. Ndio hiyo tabia, mtu anaanza kuwa na tabia za ajabu ajabu.
Yeah, sasa inatakiwa tuwe makini sana kwenye kuangalia watu wa design hii, kwa sababu tumuombe sana Mungu atufumbue na tuweze kujua watu walivyo, kwa sababu unaweza ukawa na mtu miaka mingi lakini kumbe ni adui yako mkubwa sana, yaani anakwamisha maendeleo yako.
Yeah, kabisa kabisa.
Umeona? Sasa baada ya kusema hivyo, nataka tuende break. Alafu tukirudi sehemu ya pili tutazungumzia jinsi gani unaweza kutambua watu wanaokurudisha nyuma.
Yes.
Umeona? Tuende break, tukirudi tutaendelea na topic yetu.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yes, karibu. Hii ni sehemu yetu ya pili, na sehemu yetu ya pili tutazungumzia jinsi gani unaweza kutambua watu wanaokurudisha nyuma. Sasa hapa tutaangalia unawezaje kutambua adui yako. Yaani mtu anayekurudisha nyuma, that means ni adui yako. Kwa hiyo ni vipi unaweza kujua kama marafiki zako wanakusaidia ama wanakurudisha nyuma? Sasa Kefa, hebu kwa experience yako,
Yeah. Ndio.
nafahamu kwamba kuna story yako moja ambayo umeshaizungumzia, yule mshikaji ambaye uliplan kufanya naye project na ukatuma fedha na yule jamaa akakimbia na zile fedha.
Yeah, project nzuri sana.
Sasa
Yeah, na nilivyompigia akapokea kibibi.
akapokea kibibi, yani kivipi?
Kibibi ambacho hata hakijui Kiswahili bro.
Serious?
Yeah.
Au aliact tu kwamba alimpa mwana mwingine bunga.
Ndio huo sasa ujanja wenyewe ambao ujanja wa ajabu ajabu.
Sasa huyu mtu ulimfahamu kwa muda gani? Labda nikuulize.
Zaidi ya miaka 6 I think, 6 7. Tuseme around 7, kati ya miaka 7 hivi.
Kati ya miaka 7. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 yote hukuwahi kujua kwamba ni mtu ambaye anaweza kaja kukubadilikia sasa siku moja?
Ya, hilo ndo tatizo kubwa ambalo binadamu alilonalo. Yaani unaweza ukashangaa, ndio maana sometime mimi ambacho nimejifunza ni kitu kimoja. Kuna wakati labda alikuwa vizuri, ila ukiachana na mtu ndani ya mwaka mmoja, msipoonana, usipojua anaendeleaje, msipokuwa karibu, Usitegemee atakuwa na tabia the same. Watu wengi hasa hasa vijana ambao tunakuwa kwa sasa hivi, watu wengi baada ya miezi 3 tu uanze kuwa na doubt kama msipokuwa mmeongea na rafiki yako.
Okay, kwa hiyo kumaanisha kwamba tabia zetu na mienendo yetu inabadilika.
Inabadilika sana. Kwa hiyo kipindi nipo naye tulikuwa tunashirikishana baadhi ya vitu, tunafanya baadhi ya vitu ambavyo vya maendeleo, na nilikuwa naona kabisa kwamba hapa kuna kitu kikubwa. Kwa hiyo nilijipa muda ambao naweza nikatafuta labda mtaji mkubwa zaidi, angalau hata kama yeye hana kwa wakati huo, nifanye naye tu kwa sababu niliona alikuwa na kitu. Lakini sasa kupishana miaka kadhaa, 3 4 ya mwanani, kwa sababu upo nchi za nje, hiyo haikupi wewe
Guarantee.
uhakika ya guarantee kwamba huyu mtu atakuwa ni the same. Watu wanabadilika sana siku hizi. Na ndio hiyo point uliosema kwamba marafiki, kutengeneza marafiki ni ngumu, lakini pia kwa mimi sasa kupunguza marafiki ni rahisi sana.
Yeah, kwa hiyo kwa hicho kipindi chote gap nafikiri ndo lilikupa muda wewe, lilikupa ugumu kuweza kumjua kwamba huyu jamaa labda sasa hivi amekuwaje, si ndio?
Yeah. Kabisa kabisa.
Yeah, sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wengi huwa wanakipitia. Sasa inapokuja swala la kurudishwa nyuma na marafiki na watu ambao waliwaamini na kadhalika. Kwa sababu kama tulivyozungumzia hapo mwanzoni kwamba unakuta mtu tayari ameshakugeuza wewe ni kama vile tegemeo lake.
Yeah.
Alafu siku ukikatisha ule msaada anageuka kuwa adui. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kukaa pale kama vile kupretend, yani kwa kujifanyisha kwa muda mrefu.
Na nikupe tu mfano Jackson, hiyo swala la unamsaidia mtu, hasa watu wengi sana huwaga wanatoa msaada kwa familia za marafiki zao. Unakuta kama hivi wewe unamsaidia rafiki yako kumsomesha mtoto wake.
Yeah.
Pale ambapo yule mtu umemwambia nimepitia changamoto fulani siwezi kukusaidia kwa sasa hivi, na yeye ndio yupo katika kipindi ambacho anahitaji sana kama tabia yake ilivyo. Kitendo cha kuto kumsaidia, anamwambia hadi yule mtoto ambaye wewe umemsomesha mpaka alipofika kwamba mtu mbaya kuliko wote ni yule ambaye alikuwa anakusomesha.
Umeona?
Yaani anapandikiza kabisa.
Ni ajabu.
Ni ajabu, ni ajabu sana kiukweli.
Na kitu kingine ambacho kinaweza kikakusaidia mtu kufahamu kwamba huyu mtu anakurudisha nyuma na sio mtu mzuri kwako, ni yule mtu ambaye unakuta mmekaa hivi, labda mnaanza, wewe unaongea dream zako au ndoto zako, hata kama ni kubwa kiasi gani, lakini kuna watu wanakuwa, hiyo haiwezekani, hiyo utoboi.
Sasa.
Hapo huwezi fanya hapo. Yaani ni kwamba yeye tayari anaanza kuwa kigingi kabla hata hujaanza kwa hiyo mwenyewe kuipambania ndoto yako. Basi huyo mtu wa design hiyo, yani ukiona mtu anakukwamisha ndoto yako, anaiongelea negative, the moment umetamka kwamba labda nataka niwe tajiri au nataka ninunue gari fulani au nataka nijenge kufikia huu mwaka niwe nimeshafanya jambo fulani.
Yeah.
Sasa kwa sababu ni mtu ambaye anakufahamu, labda bado mambo yako hajakaa sawa na wewe umesha dream hivyo, anakwambia bana hapo huwezi.
We tuambie hivi wasikilizaji. Ipo hivi, kama una ndoto yako, asiwepo mtu wa kukuambia stop.
Yani ukizungukwa na watu ambao wanakuambia bana hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, tafuta watu ambao wanaweza kukuambia kwamba inawezekana.
Yeah, na asipopatikana wewe jiambie mwenye inawezekana.
Yani, na yeah, of course usitegemee sana pia kuambiwa ambiwa. Muda mwingine anza kwanza kuzungumza na wewe, kuwa rafiki wa mwenyewe kwanza.
Ila kuna kitu kimoja, kuna mtu mwingine anakuambia, rafiki wa kweli anakuambia idea yako ni nzuri, lakini kwenye reality kwa uzoefu wangu ni ABC. Inaweza ikawa ABC hizo maana yake ni kwamba haifanikiwagi. Hamaanishi kwamba acha. Pale maana yake anakupa wewe mbegu au anakupa wewe material ya kuweza kuyafanyia kazi ili uweze kusolve tatizo ambalo limefanya watu wengi wasifanikiwe katika hilo swala. Maana yake wewe bado ni rafiki mzuri. Maana kuna wakati unaweza ukaja na idea, kumbe wewe hukuwa na muda wa kutosha kufanya research ya idea yako kwamba kwa sasa hivi ipo katika hali gani. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kukuambia reality kwamba bwana, kama ni biashara fulani kwa sasa hivi hazifanikiwi sana kwa sababu ya kipindi cha mwezi hii, miezi hii na miezi hii na location hizi na location hizi. Manake pale anakupa wewe material ya kuweza kwenda kuyafanyia research zaidi.
Yeah, umeona. Sasa Kuna kitu kingine mzee, yaani ni kwamba unapokuwa na jambo lako unataka kulifanya la kimaendeleo yako, ogopa sana wale watu ambao yani kuwa makini pia unapomshirikisha mtu kwenye idea yako, kwa sababu tumeona watu wengi sana wakiibiwa idea na marafiki zao.
Sana.
Yaani wewe unakuja na wazo lako, mtu analichukua na alifanya la kwake na anaenda kule anafanikiwa, lakini kumbe alikuibia idea yako.
Kama lilivyo.
Sasa pia tujifunze kuwa na siri sisi wenyewe, yaani jifunze kuwa rafiki wa wewe mwenyewe kwanza na msiri wa wewe mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Kuna vitu vingine kaa navyo tu moyoni.
Kuna vitu vingine hauna haja ya sio kila kitu eti ni lazima ukishare kwa mtu, mwambie mtu ili uweze kuangalia kama ni feasible au kinawezekana. Hapana.
Yeah.
Kuna vitu vingine ukiwa umestructure vizuri idea yako na ukawa umefanya labda kama prompt action, zile yale matendo ya kuweza kuangalia kama idea yako inaweza ikafanyika vizuri.
Yeah.
Kwa watu wa biashara wana kile kitu kama ni material, umeshaitengeneza material, umeona hii lazima itahitajika na watu. We chill, fanya kitu kitokee, utakuja kuambia baadaye ukiwa umeshafanya tayari.
Yeah. Na ukikutana na watu kama hao pia jifunze kuwa na mipaka. Yaani mipaka yako ni muhimu kuweka mipaka baina ya watu na watu. Sio kila mtu unampa mlango na unafungua mlango wako wazi, mlango unamfungulia mlango kwenye maisha yako, ajue kila kitu chako, mipango yako.
Yeah.
Kuna watu wengine chagua vitu vya kuzungumza nao. Ya, kuna watu wengine yani sio lazima wafahamu mambo fulani ambayo yanakuhusu. Kwa hiyo watu kama hao, wewe kuwa tu na hekima, kuwa humble, bado utaendelea kuwepo, lakini kuna vitu vingine sio lazima washirikishe wao.
Unajua kuna mwandishi mmoja mkubwa sana duniani sasa hivi wa vitabu anaitwa Robert Greene. Huyu jamaa sijawahi kuona, yani kwa watu wenye hekima ya kimaisha, ya kitabia, ya kijamii.
Yeah.
Huyu jamaa ni mwandishi mzuri sana. Kama msikilizaji unaweza ukawa unamfahamu au kama umfahamu unaweza ukajaribu kumfuatilia vitabu vyake vya Power na kadhalika. Kuna kitabu amekiandika na 50 Cent, 50 Laws za maisha.
Okay. Kwa hiyo kumbe hata ile story ya Power ni yeye aliandika ndio ikachezwa movie.
Yeye ndo hapana, sina uhakika ila nitaifuatilia kwa sababu ile Power 50 Laws naona kama vile vinataka kufanana. Sasa sijajua, nitaifuatilia zaidi kwa undani. Lakini sasa ni kwamba wewe msikilizaji, ni kwamba kila mtu unatakiwa kufahamu, kila mtu duniani ana dark side, ana dark energy.
Ana ubaya wake, yani kuna giza labda la ambalo
Yeah. Na ndio hapo Jackson amekwambia mipaka, kwa sababu unaweza ukamtrigger mtu dark energy. Unaona, unaweza ukaongea kitu ukamtrigger dark energy, afu unakuta sio tabia yake, lakini umeitrigger akajikuta ameiexpose kwa sababu labda hajajifunza jinsi ya kucontrol dark energy kuwa positive, kuwa na positive impact. Kwa hiyo ukishafahamu hivyo tu, manake utaelewa kwa nini Jackson amesema kuwa na mipaka na kila mtu unaongea naye, ingawa ni watu wazuri ambao unaongea nao.
Yeah, cha msingi kuwa na hekima, kuwa humble. Yeah, mipaka muhimu, weka mipaka. Yani sio lazima kila mtu aingie sana ndani na apate kukufahamu wewe ni mtu wa design gani. Yeah, jifunze kuweka boundaries. Mwana, tuunganishe twende sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu tunasema tuna discuss kuhusiana na umuhimu wa mtandao wa watu chanya, network ya positive people.
Network.
Umeona?
Au sina connection, sina connection.
Connection sasa hapo. Yeah. Sasa watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa na athari gani kwenye maamuzi yako ya kimaisha? Kwa sababu watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa na athari gani kwenye maamuzi yako ya kimaisha?
Yeah.
Umeona? Watu wanaokuzunguka mara nyingi wanaweza wakakuathiri wewe kimawazo, kimitazamo na hata kimaoni pia. Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba unakuja na idea yako mezani kwa watu waliokuzunguka au watu wa karibu tu ambao na huo wanaoamini ni watu sahihi kwako, alafu wanaanza kulicrush lile wazo lako kwamba bwana, wewe unataka kufungua genge huu mtaa, utoboi hapa.
Yeah. Utoboi alifungua hapa Sheikh Hussein.
Mama nani hapa alifungua hapa yalimshinda.
Yalimshinda manyanya yake yalioza. Sasa sikia, kuna mimi ni dokta kidogo wa mifugo. Nimefanya fanya kwa muda mrefu sana. Kuna kipindi nilienda kwenye mifugo ya mkulia fulani hivi. Akaniambia, unajua bwana dokta, Ukiwa unatembea kila siku na hii ming'ombe hii unakuwa na akili kama za ng'ombe. Nilicheka sana kindani, lakini unajua
Alikuwa na maana gani? Labda hiyo ni fumbo.
yani alimaanisha kwamba ni hata ufahamu wake kufikiria haraka. Kwa sababu nilikuwa namuuliza baadhi ya maswali hapo anasahau na ng'ombe ni zake. Umeona?
Ah, okay.
Kwa akawa anasema, unajua bwana dokta, yani ukiwa unatembea na hii ming'ombe unashinda nayo unachunga, akili yako inakuwa kama ng'ombe. Kiukweli nilichukua ule msemo kama labda tu unajua mtu yupo free anaongea freestyle.
Okay, lakini ni mzito.
Lakini ni phrase moja nzito sana.
Mzito sana. Si ni sasa na watu nao hang out nao.
Yani kwamba huyu jamaa ana hang out na ng'ombe bro.
Ana hang out na ng'ombe ndo. Kwa hiyo at the end of the day, akili yake pia imeanza kuwa king'ombe ng'ombe.
Yani ni kwamba yeye ni kwamba tu liende, yani akila akihakikisha amekunywa maji.
Sasa ngoja nikuulize swali, wewe si ni daktari wa mifugo? Kwani ng'ombe wana tabia zipi?
Ng'ombe wenyewe hawananga stress. Ng'ombe wana stress, simaanishi kwamba hawana. Kuna percent kubwa sana akishakuwa na majani, maji, hana magonjwa, hana stress.
Okay.
Kwa sababu sisi tunamtibu mnyama kama ng'ombe kwa dalili zake, jinsi unavyomuona observation na unavyompima, ila yeye hawezi kukuambia wewe kwamba mimi naumwa mgongo.
Yeah. Okay.
Kwa yeye manake ni mtu ni kiumbe ambaye hawezi kujielewa au kujielezea tabia yake jinsi ilivyo.
Unahisi ni mnyama gani ambaye anapendwa sana na binadamu?
Kulingana na jamii nyingi ni paka na mbwa.
Yeah. Paka na mbwa ndo pets wa ukubwa, si ndio?
Pet kubwa zaidi.
Sasa unahisi kwa nini mbwa na paka wanapendwa na binadamu?
Ni kwa sababu ni marafiki, wanatengeneza ile affection kubwa zaidi, wanakuwa karibu zaidi, wana tabia ambayo kidogo inaweza ikarelate na mazingira ya binadamu. Unajua?
Sio kwamba tu ni hawaliwi.
Yeah, sio tu kwamba hawaliwi, lakini
Wewe unahisi Wahehe wana pets? Mbwa.
hawa jamaa bwana aisee, hao pets zao labda itakuwa ni nyau sasa, maana ukifuga mbwa anaangalia, huyu mbwa naye anapaja.
Unafuga mbwa eti peti kitoweo.
Unakuta, sasa mzee, hii mbwa ina kichwa nene.
Yeah.
Anapigia hesabu ngozi.
Lakini tukizungumzia kama mnyama kama pet, ni kile kiumbe ambacho kinaku distract, kinakupa emotional support.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu pet ndo amekuja kwa ajili hiyo kwamba yes, ndo, yeah, yani kinawapa emotional support, yani ile usiwe na anxiety, loneliness na nini, kuweza kuepuka vitu kama hivyo.
Wanasema watu lonely wanapenda wana pets. Yeah, loneliness.
Basi tunarudi pale pale kwenye topic yetu, kwenye mstari kwamba watu wanaokuzunguka wanaweza kuwa na athari gani kwenye maamuzi yako ya kimaisha. Kwa ndo kama hivyo, tumetoa mifano baadhi, lakini tunataka tuangalie pia unaonaje umuhimu wa kuwa na mtandao wa watu wanaokusaidia katika malengo yako. Sasa hapo ndo kama kichwa cha habari kwenye hii sehemu ilivyosema kwamba network yako, yani unaonaje umuhimu wa kuwa na network ya watu ambao wanakusaidia kwenye malengo yako, kwa sababu maisha sasa hivi ni network. Unajua kuna watu wanashindwa, hata sisi wengine tunashindwa pia kupiga hatua kwa sababu ya network, labda
Network ni sio kubwa sana.
sio kubwa, labda hatujawafahamu wale watu sahihi ambao wanaweza wakatutoa sisi tulipo na kutupeleka mbali tunapotaka kwenda.
Tunapotaka kuwa, yeah.
Yeah.
Hii inatuumiza wengi.
Lakini umesikia Kefa, kabla haujafikiria kuwa na network chanya, positive network, jitahidi sana kuwa na sifa zile ambazo hata ile network yako ambayo unahitaji isione aibu, yani kukushika wewe mkono na kukusaidia.
Yeah. Kabisa kabisa.
Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukatamani kuwa photographer, lakini hata picha ya simu tu hujawahi piga.
Yaani hata ujui uwezo wa simu hii na simu hii, tofauti yake ya kamera na hii na hii, simu hii tofauti yake ni ipi? At least uwe na knowledge ya skills.
Knowledge, yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku unapotafuta network, unapokutana na network, network ni kile kitu ambacho ni wale watu ambao mnakutana, mnafanya kitu au mmoja ameshafanikiwa kwenye lile jambo, kwenye hiyo industry, na wewe bado unajitafuta, lakini tayari una potential. Kwa hiyo at the end of the day kwamba yule mtu atajitahidi kukushika mkono wewe na kukusogeza sehemu ambayo wewe uko haufahamu.
Kabisa. Na kuna kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakisubiri sana kukizungumza. Watu wengi sana hawana communication skills. Yaani Nikimaanisha watu wengi sana hawawezi kuzungumza au kuongea na mtu kulingana na huyo mtu
The way I live you.
alivyo, kwa sababu matajiri wengi sana, usiseme eti Mo au usiseme tu sijui Bakhresa na kadhalika. Hawa watu mara nyingi huwaga matajiri wana tabia ya kualikana katika sherehe au shughuli kubwa, na pale ndipo ambapo wanapokuja na business idea, yani tu katika communication zile kwamba vipi kuhusiana na maziwa, nina ng'ombe mimi, nina ng'ombe labda 10,000, ninazalisha maziwa kwa siku tani kadhaa.
Yeah.
Ile kitendo cha kuongea vile, Bakhresa anasema mimi nina mitambo mingi sana, tunaweza tuka partnership, ukanipa maziwa mimi nikafanya packaging. Ile tu kwa sababu ya communication skills ndo inaweza kukutengenezea wewe pia connection ambazo ni positive. Watu wengi ukiongea naye, ujue sometime angalia unavyoongea na mtu jinsi anavyo reply, unajua kabisa huyu mtu hawezi kuongea vitu ambavyo vinaweza vikanifanya mimi kuwa triggered kumkumbuka kesho.
Yeah, yani mazungumzo unajua hiyo mimi wanapenda kuita kama ni ku crack the code. Yani ni kwamba unapokutana na mtu mpya unataka ku network.
Yeah.
Cha kwanza inatakiwa ujue kwanza angalau huyu mtu ni, mnaanza kwanza kwa kufahamiana majina.
Ndio.
Sasa hapo inategemea kwa sababu mimi nafanya kazi kwenye corporate. Kwa hiyo mara nyingi sisi wote tunapeana business cards. Alafu tunajitambulisha, yani ni kwamba ni vitu ambavyo viko vinaeleweka kwamba okay, my name is fulani and my name is fulani, I'm doing 1 2 3, I work for this company na vitu vimeenda. Kwa tayari nimeshajua wewe ni nani na role yako ni ipi kwenye kampuni hiyo.
Yeah.
So we just talk about the corporate business na hii vitu ambavyo vinarelate kwenye business. Hapo ni mazingira ya corporate.
Na vipi kuhusiana na interest? Kuna wakati mtu anaweza kuambia wewe interest yako ni nini au kwa nini?
Kwenye corporate hatuzungumzi hivyo kama kwenye majukwaa ya corporate.
Mkiwa mmekutana katika sherehe au sehemu fulani junction.
Lakini kama mmekutana kama labda kama bar au mmekutana bar au restaurant au dinner, ndo kunakuwa kuna social communication. Kwa hiyo nitakuwa uweze kujua kwamba kuna aina ya mazungumzo yanafanyika sehemu fulani na aina ya mazungumzo yanafanyika sehemu fulani.
Yeah. Yes. Na hiyo ndio communication skills.
Yeah.
Watu wanatakiwa kutafuta vitabu, wanatakiwa kutafuta podcast kama hizi, kushirikishana na watu mentors na kadhalika, ujifunze communication skills, ndio?
Yeah, of course.
Ni kitu rahisi tu kwa sababu huwezi kuamka from nowhere ukawa na uwezo wa kuongea na matajiri, mabosi, wafanyakazi. Watu wengi hawawezi kuongea na wafanyakazi, wanaweza kuongea na mabosi, wanawaheshimu, yani bosi bwana, habari yako, lakini ikifika wakati aongee na mfanyakazi utasikia wewe mpumbavu njoo. Pale unakuwa umeshaharibu. Yule ndio mtu ambaye anashika product na kuzitengeneza.
Yeah, kwa sababu kuna inatakiwa wewe uelewe nafasi yako ni ipi na unataka nini, kwa sababu mfano kama machawa tayari wao wanajua wanataka deals labda za nini endorsement, wapate kazi kama hizo. Sasa hao ni machawa ambao wana akili sasa hivi kama kina Mwijaku, umeona, anajua kabisa kwamba nikiongea na yule bosi fulani ana kampuni fulani anaweza kanipa ubalozi. Kwa hiyo labda off mic anaweza akaongea naye like in a very serious conversation, lakini kwenye kamera ana act upumbavu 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 tu, vitu vya ovyo ovyo ambavyo watu wengi ndo mnapenda kuviangalia.
Kabisa. Kabisa, akamwambia mimi yeah. Na nahisi kuhusiana na swala la influencers pia wanatembea na upepo wa jamii, si ndio? Jamii yetu ya Kitanzania inapenda sana mtu awe amejichetua akili, amejikata kichwa.
Mimi huwa na tatizo moja sana kwenye hiyo perception. Ni Watanzania wanapenda umbea au upumbavu, au ni media ndo zinapenda umbea na kuleta upumbavu kwa Watanzania?
Hapana, kwa sababu consumers ni raia, ni citizens wa jamii wa East Africa. Wanapenda hivyo kwa sababu watu wengi sasa hivi wamepata mitandao ya kijamii na wanashindwa kujua jinsi ya kuitumia.
Ngoja nikuulize swali. Mpishi wa chakula
Yeah.
akipika chakula ambacho kina sumu, watu wakila watakufa au watabaki hai?
Watakufa.
Mpishi huyo akipika chakula ambacho hakina sumu, watu wakila watakufa au watabaki hai?
Watabaki hai.
Watabaki hai kwa sababu hakina sumu.
Yeah.
Kwa hiyo mpishi siku zote anaweza akafanya maamuzi ya matokeo ambayo hayajui.
Lakini mimi nataka nikuulize swali hapa. Restaurant inayouza vizuri vyakula, inauza sana chakula, ni matokeo ya mahitaji ya wanunuaji au yeye maamuzi ya restaurant?
Restaurant ambayo inauza chakula na unaona wateja wanajaa pale ni matokeo ya recipe.
Matokeo ya recipe.
Matokeo ya recipe ya chakula.
Haya bwana. Sasa hapa tumepiga naniliu hii wanasemaga nini, brainstorming.
Ehe.
Hapa mimi najua msikilizaji mmoja atakuwa upande wako, mmoja na mimi naamini tu.
Hapa tunafanya critical thinking, ndio maana kwa sababu hapa ni mimi na tumeweka mfano wa chakula kwa sababu gani?
Kwa sababu
Ndio rahisi mtu kuweza kuelewa.
wewe unajua unapenda ugali matembele.
Ehe, unaenda unachagua restaurant fulani
Umeenda restaurant ukakuta hakuna ugali matembele. Lazima utaacha, utaenda kwa huyu Mama Amina.
mwingine,
Sasa mimi napendaga kula kwa Mama Amina kwa sababu kuna ugali matembele
na wanakupa labda na kachumbari au na pilipili fulani hivi.
na kachumbari na story. Sasa unaona, kwa maana kwa mimi binafsi nasema siku zote jamii yetu sisi, kuna wakati mimi naumia sana nikiangalia vijana ambao wapo sekondari, wapo high school, wanakuja na idea ya kuchekesha tu, au wanakuja na idea ya kuongea vitu ambavyo havieleweki tu. Kwa nini usije na sometime ukaangalia? Kwa sababu kuna jamii yetu sasa hivi inaendelea, kuna watu ambao wana develop skills, wanaanza kuangalia content creators wa nchi nyingine kwa sababu ya Kiingereza kimeanza kuwa vulnerable. Angalia na content nyingine, angalau tu diversify sasa, maana imefika mahali jamii yetu imekuwa kama vile hatutaki knowledge, tunataka entertainment.
Yeah, sasa mpaka kufikia hapo, kwa nini jamii yetu haipendi kujihusisha na conversations za knowledge na inapenda zaidi kuwa entertained? Twende break, tukirudi tutaenda sehemu ya nne ambayo tutazungumzia watu wenye athari hasi na kujiondoa, yani positive people, no, negative people, na wanavyojitoa sasa kwenye mfumo wa maisha yako. Na tutaangalia pia kwa nini Watanzania mnapenda umbea zaidi kuliko habari ambazo au mitazamo ambayo inaweza ikatujenga. Basi tuende break, tukirudi tutaendelea tulipoishia.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yes, karibu. Hii ni sehemu yetu ya nne ya 10 over 10, na hapa tunazungumzia watu wenye athari hasi na kujiondoa. Hasi ni negative, right? Yeah.
Yeah.
So ni kwa namna gani unaweza kuwatambua watu wenye athari hasi katika safari yako ya ukuaji? Yani unawezaje kuwajua watu wabaya sasa, wa negative people? Hapa kuna vitu ambavyo unaweza ukavitazama. Hebu niambie Kefa, wewe unaweza tabia zipi ambazo unaweza ukaanza kuziangalia na ukafahamu kwamba bana, these people are not good?
Ndio. Tabia zipo nyingi sana, nyingi sana. Naamini kila mtu hata ulivyoongea tu hivi imemtrigger kila mtu ambaye anasikiliza hii podcast. Vitu gani ambavyo vinaonyesha kwamba huyu mtu ni athari katika maisha yake. Kila mmoja tume experience kuwa na watu ambao hawatuonyeshi faida yoyote ya kuwa nao. Kwa hiyo mimi naweza nikaanza kwanza. Ili uweze kumjua rafiki yako, angalia jinsi ambavyo anatatua changamoto zake.
Okay.
Ili uweze kujua kwamba huyu mtu si hasi au ni hasi, angalia jinsi ambavyo anatatua changamoto zake, angalia jinsi ambavyo anaweza kuishi na watu ambao wanamzunguka yeye kama yeye. Chengine, sasa hapo ndo tunaanza kurukia kwenye zile sasa details za msingi tunazozifahamu kila mtu. Wivu, mtu anakuonyesha kabisa yeye ana interest yake ni wivu yani.
Wivu kwamba bana, oh. Yeah.
Unajua mimi mwenyewe natamani kuwa na kiatu kama cha mtu fulani. Yani sasa kwa nini wewe usiwaze tu nataka niwe na kiatu? Kwa nini uwe kama cha mtu fulani?
Cha mtu fulani, okay.
Okay. Unaongea story za from nowhere tu umeongea story yako ambayo ni kama ndoto, sehemu ya ndoto yako.
Yeah.
Kuna wakati tu unajua binadamu tunajihisi kwamba hebu niongee, nipo free, najisikia free. Alafu mtu akapuuza, akaonyesha kama vile ameignore au kama vile huyu jamaa kumbe ana mawazo makubwa kiasi hichi. Alafu ukaona amekuwa interested, lakini at the same time amekuwa Na low energy, yani from nowhere, like kama vile imemgusa sana.
Okay.
Mtu ambaye unasikia anaeneza chuki kwa watu wengine kuhusiana na wewe. Yani kile kitendo tu cha kusikia taarifa yako mbaya imesambazwa na mtu ambaye ulikuwa unahisi ni rafiki yako wa karibu, basi jua hapo umegonga, umeshaingia tayari kwenye shimo ambalo ni baya sana la kuwa na watu ambao wana athari katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nachokiona ni kwamba uwe makini katika hivyo vitu ambavyo nimevizungumza, lakini vipo vitu vingi zaidi labda ambavyo unaweza ukaambia watu ya.
Yeah, mfano kama kuna watu anaweza kawa unamwambia mambo yako pia anakuwa anaenda kuambia watu wengine, anakubackbite ile.
Yeah.
Yaani kwamba anaenda kukusengenya kwa watu wengine kwamba mshikaji 1 2 3 na nini, kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu, kwa hiyo watu wanamwamini kupitia wewe na watamuuliza yeye. Umeona, anakuwa sio transparent, yani sio mtu open, sio muwazi kwenye mambo yenu. Wewe unaweza kuwa ni muwazi kwake, lakini ya kwake pia anaweza akawa anayaficha ficha au anautia na uongo uongo.
Yeah.
Kwa hiyo ukijua kwamba huyu mtu hakufai.
Ifike mahali kwa mimi, kwa vijana wa miaka 20, kwa sababu mimi mwenyewe nipo sasa hivi na miaka 20s, tunasemaga 20s youth age, miaka ya vijana. Nachoweza kusema ni kwamba ifike mahali uanze kuacha kuwaza kutengeneza marafiki na uboreshe ukaribu na watu ambao unawaamini, na uweze kuangalia kwamba watu hawa je, naweza nikaenda nao ukashift nao katika maisha, kwa sababu hao ndio watu ambao mnaweza mkajenga. Sometime yani ifike tu mahali kwamba acha kushare vitu vyako, acha kuforce urafiki. Ukiona unatengeneza nguvu kutengeneza urafiki na mtu fulani na unaona kama vile hajali kutengeneza urafiki na wewe, mwisho wa siku huyo mtu atakubackbite.
Yeah, kwa sababu ni kuwa king'ang'anizi, kwa sababu mwisho wa siku najua kuna watu wanashindwa kujitoa kwenye mfumo fulani mbaya.
Yeah.
Sasa ndo tuende kwenye swala la pili hapo, unawezaje kujiondoa kwenye uhusiano usiofaa bila kuathiri hisia za wengine? Yaani kuna situation ambazo mtu unaweza ukawepo na unashindwa kujiengua sasa kwamba da sasa sipendezwi kuwa hapa au kuwa kwenye hawa watu na hawa watu, lakini unashindwa kuchomoka sasa kufanya mambo yako. Kwa hiyo kuna njia nyingi unaweza ukafanya tu labda kupitia mazungumzo ya heshima, kama kweli ni mtu ambaye unaweza ukazungumza, au ukapotea tu, ndo ile mtu mbona simu zetu hazipokei, ukawagosti.
Ukaghost. Embu mimi niulize tu kitu kimoja Bwana Jack. Ujue sasa hivi tumeshakuwa wasikilizaji naamini wengi ambao wanasikiliza, mpaka mtu ametusikiliza mpaka wakati huu, huyu mtu tena anatafuta knowledge, anatafuta kusikiliza watu wengine wenye mtazamo fulani chanya katika maisha, si ndio?
Yeah.
Mimi nachokiona ni kwamba njia nzuri, kama endapo labda tusemee upande wa mahusiano, unaona kwamba huyu mtu hana faida kwangu, yani una date na mtu ambaye hawazi maendeleo, kwa sababu tukizungumza watu hasi pia tuzungumze na watu ambao ni wa karibu, ambao ni watu kwenye mahusiano yako, si ndio?
Yeah, definitely.
Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine unaona kabisa ndio huyu msichana ni mzuri, lakini ufahamu wake na wako hamwezi kutengeneza kitu cha baadaye. Kwa hiyo mimi nachokihisi ni kwamba, nachokiona ni kwamba mtazamo wangu, unaweza ukamwalika dina, ukatengeneza dina nzuri, kama ni hotelini au wapi, mkaongea na huyu mtu ukamwambia, bwana, kwa mimi navyoona ni kwamba ABC, hiki kitu hakitakuwa na impact nzuri kwa baadaye.
Ona hapo unafundisha watu namna ya ku break up sasa.
Mimi namfundisha mtu jinsi ya break up bwana.
Kwa hiyo wewe una break up hivi.
Kama unakuwa na mtu ambaye yeye muda wote akija kwako anataka umnunulie KFC. KFC pia ni chakula cha bei rahisi, lakini mtu anakuja kwako anataka tu ufanye matumizi makubwa, umnunulie gari mpya, umjengee nyumba, wewe unaleta akili gani? Basi hata akili, umeona?
Atufanye hivi Kefa, sikiliza. Najua unataka kutoa mfano wa kuweza kujiengua kwenye mahusiano usiofaa, lakini umetumia uhusiano wa mahusiano ya kimapenzi, kwamba ni namna gani mtu unaweza ukachomoka kwenye mahusiano lisilofaa.
Yeah. Kabisa. Kwa sababu hawa ni watu ambao ukimghost anamjua bibi yako, anamjua babu yako, unamkuta kesho ukienda kwa mamako kwenda nyumbani, mama vipi, unamkuta tayari tena anapika, baba anapika.
Unamkuta jikoni pale.
Tena unasikia mamako anakwambia tena sisi tumeshakula hapo, anakupikia wewe. Hey, na nilimwacha juzi huyu.
Sasa si anapalilia.
Utakula iko chakula mzee. Sasa kwa hiyo kwa watu kama hawa ambao huwezi kuwakimbia, ongea nao.
Anapalilia penzi.
Itauma kweli, lakini
Je, kama waelewi,
sasa hapo kama waelewi ndio wewe sasa ndio una matatizo.
kichwa ngumu.
Wewe ulifuata nini kwa huyo mtoto? Uliangalia nini? Maana wabongo nao wana mambo mengi.
Sasa si ndio limeshamtokea, itakuwa tuangalie.
Unamfuata mtu kwa sababu ulimuona sehemu, ukasema yes, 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 lakini sasa huo ni uwazi na ukweli kwamba mahusiano
Wewe ulishawahi kumwacha mtu kwa design hiyo?
sana. Mimi naacha sana kwa design hiyo. Nikiona kwamba hapa ni imebezi upande mmoja tu na maisha hayapo katika hatuangalii upande wa maisha, huwaga na kuwa tu muwazi kwamba ABC, kama mtu akiwa anauelewa na basi inakuwa kwa amani fresh, ila siwezi kukughost. Kwa sababu naweza nikakughost, lakini mwisho wa siku mtu ukimghost ni kwamba vile vyote ambavyo mmevifanya wewe inaonekana sasa wewe ni professional playboy. Umeona? Kwa hiyo ni vyema uongee na mtu ili kesho akikuona anajua kwamba huyu mtu hilo tatizo lake sasa.
Haelewi sasa. Si unajua watu wengine kudigest vitu ina take time.
Hilo inakuwa tatizo lake.
Sasa kwa nini wewe umemtumia mtoto wa watu afu unakuja unamwacha from nowhere?
Hapo sasa kwenye masuala ya kumtumia hilo ndo tumetengeneza hiyo society kwamba yeye pia na
Aje, yani mimi nimeitumia hiyo kauli kwa sababu ndio tunayoambiwagwa.
umeona ilivyonichoma.
Kwa nini umenichezea?
Kwa nini umenichezea?
Umenitumia.
Mimi sio lengo langu hilo tu. Naweza nikaendelea kukuchezea. Lakini je, nikiendelea na nikaona baadaye nikaja nikakuacha katika mazingira mabaya au kwa mfano wanawake wengi wanawaza ndoa. Ndio hii mwisho wa siku vijana wengi wanaoa mtu ambaye hakudate naye kwa muda mrefu. Mtu amedate na wewe miaka 7 afu anakuja kuoa mwaka unaofuata mtu mwingine. Ile inakuumiza. Ni bora mapema sana katika kile. Na hapa simaanishi umekaa na mtu mwaka, no. Wiki 2 za date. Umeshamsoma mtu ukajua huyu mtu hawazi maisha ya mbeleni, hafunguki, kuna details ambazo hana. Mwambie mapema.
Unaona kabisa kwamba huyu bwana huyu hafai.
Ya kabla ya muda hujaendelea.
Ya sasa ya namna hiyo, Kefa alikuwa anajitahidi kutoa mtazamo na jinsi gani mtu unaweza ukajinasua kutoka kwenye mahusiano yasiyofaa. Ametolea mfano mahusiano ya kimapenzi, lakini definitely ilikuwa ina maana kuwa mahusiano yoyote yale, kama ni hata na marafiki ambao unaona hawafai, unaweza ukatumia hekima na busara kuwaelezea kwamba unahitaji muda wa kujitafakari na una malengo fulani na unajikita nayo. Hakikisha tu uhusiano huo unaepusha mgogoro. Umeona? Sasa tuunganishe twende sehemu yetu ya tano, ambayo sehemu yetu ya tano na ndio ya mwisho. Ama kabla ya kwenda, tunaweza tukaenda break kidogo, tusikize tangazo letu kidogo, and then tukirudi tunamaliza sehemu yetu ya tano. Sehemu yetu ya tano tutazungumzia athari za marafiki na nidhamu.
You're listening to 10 over 10 with the one and only Authentic Swahilians.
Yes, karibu. Hii ni sehemu yetu ya tano ambayo ndio ya mwisho kwenye 10 over 10. Tutazungumzia athari za marafiki na nidhamu. Sasa hapa marafiki wanaweza kukusaidia vipi kukuza nidhamu na uwajibikaji wako binafsi? Yaani marafiki wanaweza kuchochea vipi nidhamu yako na maendeleo yako binafsi kwenye harakati zako za kimaisha. Sasa ni kweli marafiki ni part kubwa ya motivation yetu ambayo inatusukuma kwenye kila kitu ambacho tunachokifanya, na ni vizuri sana kuwa na watu ambao wanatambua unafanya nini, na muda mwingine wanaweza wakakucheki kujua tu unaendelea vipi.
Yeah.
Ni watu ambao wanaonyesha kujali. Kwa hiyo marafiki wanaweza kukusaidia kukua kwa nidhamu na uwajibikaji wako binafsi, kama kwa njia za kukutafuta, mawasiliano na kukupush na kukutumia hata michongo na link na nini, vitu kama hivyo, ili uweze kujiboresha mwenyewe.
Yeah.
Kefa, niambie wewe unazungumziaje hii mada?
Denzel mcheza movie maarufu sana, mzee wetu fulani hivi tunamuelewa sana, Denzel Washington.
Denzel Washington.
Alizungumza kwenye podcast moja akasema kuna vitu vitatu katika maisha. Yaani yeye alitoa maana yake ya maisha. Kila mtu ana maana yake ya maisha, tunafahamu hilo, lakini yeye alizungumza maisha na sehemu tatu: learning, earning and give back. Kuna miaka ambayo una learn, unajifunza. Kuna sehemu ya maisha una earn, unapata kipato, unajiongeza kiuchumi, na kuna sehemu ya maisha ambayo ni unaelekea sasa, tuseme kuanzia miaka 40, 50 kwenda mbele, ni kipindi ambacho unarudisha katika jamii na kusaidia watu wengine. Nikimaanisha kwamba unatakiwa kuwa na marafiki ambao kama upo kwenye kipindi cha learning, unaona na wao wanakusupport kujifunza vitu vipya. Yaani mtu anakuja na kitu ambacho unaona kabisa hiki mimi sina. Yaani kuna rafiki ambao ukipiga naye story unajua nikipiga story za design fulani najifunza kwa huyu rafiki yangu. Kipindi cha earning, huyu rafiki ambaye unaona kabisa kumbe naye anafika kipindi fulani anakuwa anapambana na yeye, ana hustle, na wewe una hustle, unajifeel kwamba yes, jamaa ana hustle hata kuliko mimi, kwa hiyo unaona unaongeza bidii. Ikifika kipindi cha kurudisha katika jamii, sasa wewe hebu imagine unafika miaka 50, Mr. Jackson, rafiki yako yeye anaanza kuomba hela badala ya kusaidia watu.
Yeah.
Hilo tayari ni tatizo. Huwezi kuwa na rafiki badala ya yeye kusaidia jamii, kuenda katika watoto yatima kusaidia, yeye ndo muda huo yani yupo busy anaomba. Maana yake huyu mtu alivuka stage.
Okay.
Yeah.
Yeah, marafiki wazuri pia kama nilivyosema hapo wanakusukuma wewe mwenyewe kujiboresha.
Kabisa.
Watakuhimiza kufuata ratiba zako hata kama wewe unazipotezea. Umeona? Na muda mwingine hata unapotoka nje ya maadili ya kijamii wanaweza wakajitahidi kupigana kukurudisha kwenye mstari.
Kuambia.
Na pia watakuwa ni watu wa kwanza pia kutoa changamoto au kukueleza vitu ambavyo unakosea. Yaani kwamba bana hapa bana hicho unachokifanya sio kitu kizuri. Ni huyo ni rafiki mtu mzuri ambaye anaweza akakukosoa front kabisa na akakwambia.
Ndio.
Yaani inakuwa ni kama vile timu ya msaada wako ambayo unayo.
Yeah.
Sasa twende swali la pili hapo. Nasema, na vipi kuhusu watu waliokuzunguka utotoni? Wanachangiaje hali yako ya sasa? Wale watu ambao umekuwa nao. Hebu niambie machali ambao umekuwa nao utotoni leo hii bado wapo au wamesha?
Yeah, wanakuambiaga gold is old is gold. Kwamba kitu cha zamani ni dhahabu, si ndio? Kimsingi wao wanakuwa na kama tuseme wana peji zako za mwanzo sana za maisha yako.
Okay.
Yaani mimi kuna rafiki yangu ambaye sasa hivi ndio ana marafiki, amebadilisha marafiki na kadhalika, lakini ikija kuhusiana na mimi, akipiga story na mimi, mi kumbukumbu yangu ya kwanza ni jinsi ambavyo tulikuwa marafiki shule ya msingi, tunachana madaftari. Kwa wale watu wanakuwa na msingi wa tabia na mitazamo yako, wanajua wewe ulikuwa vipi wakati mpo wadogo na kadhalika.
Yeah, sasa hem tuende kwenye kiini hapo. Au marafiki tuliokuwa nao utotoni, je, wana mchango gani kwenye hali yetu ya sasa hivi? Wewe wanaweza, yaani kwa mfano kama bado mpo in touch, wana play part ipi wao katika kukusaidia kwenye ukuaji wako na mambo yako?
Ni sehemu kubwa sana ya kujifunza kuhusiana na historia ya maisha yako kiujumla, kwa sababu unajua ndipo ambapo unaweza ni sasa na tuseme kipimo cha urefu ni mita, si ndio?
Yep.
Kipimo cha maisha pia ni kuangalia watu ulioanza nao maisha. Kuna wakati unaweza ukaangalia marafiki zako ambao mlikuwa wadogo na sometimes walikuwa wanakuzidi hata darasani. Ukiangalia sasa hivi ulipofika ndo unasema yo, huyu jamaa na kuna sehemu wapi amekwama wapi, kwa nini mimi nipo hapa, kwa nini yeye yupo pale? Lakini pia hiyo pia inakukumbusha kwamba kumbe wewe sometime ni kwamba juhudi zako ndo zimekuwa sababu ya wewe kuwa hapo ulipo. Maana yake inabidi uongeze ili uweze kufika kuwa jinsi ambavyo unatakiwa kuwa. Lakini pia kwa mimi binafsi naweza nikasema watu wengi maarufu au matajiri waga wanarudi kusaidia marafiki zao wa zamani for no reason, hata kama wamekuwa ni watu wabaya na kadhalika, lakini ile pia inakufanya uwe na utu kwamba hawa watu nilianza nao, Yamkini walikosa sehemu support, wakashindwa kupata direction ya maisha yao. Unaweza ukaanza kujifunza utu kwa kupitia kuangalia watu ambao ulikuwa nao tangu upo mdogo.
Yeah, sasa mimi nina mtazamo wa pande zote mbili. Kuna wale ambao wanaweza kukusaidia ukue na kuna wale ambao bado wako pale pale, yani hawana, let's say tuseme kwamba hawaja develop chochote, hawana progress.
Yeah. Progress yote.
Na hata pale unapoamua kuwashika mkono bado wanakuwa hawashikiki, kwa sababu kuna watu ambao mimi labda utotoni tulikuwa wote marafiki na nini, lakini nikija kuangalia sasa hivi mtu unamtafuta, unamuuliza bana, unafanya nini sasa hivi, labda una mishe gani inayokuingizia kipato na nini?
Yeah.
Ah, bana, mi sina jui, sifahamu, sijui. Okay, basi hata si umesoma kitu fulani na fulani, kwa nini utafuti kazi, labda unafanya hiyo kazi? Ah, bana, sasa hivi kazi ngumu, nipo tu home. Yani unaona kabisa kwamba mtu ni kama vile amesha give up, ame give up na unashindwa kuelewa ni kwa sababu gani.
Yeah. Yeah, hiyo ni question kubwa sana.
Ukijaribu kwenda deep kidogo, unakuja kugundua kwamba sio kwamba hata na matatizo kiivo, ni lazy tu, ameshakuwa mvivu, amesharidhika na hali yake, yeah.
Yeah. Ni kwamba ameshalizika na ugali maharage nyumbani.
Sasa kwa watu wengine kama sisi tuko ambitious, tunatamani kufikia malengo fulani, alafu na wewe bado umestiki pale pale, umesharidhika na 10,000 kwa siku moja au 5,000 au 2,000, bado unakaa nyumba ya mzee.
Yeah.
Ah, basi hatuwezi kuwa washikaji, kwa sababu itakuwa utafute watu ambao mnakaa majirani, wanakaa kwenye nyumba za wazazi wao
Huo ni ukweli mchungu, kwa sababu mi nasema tu ukweli, watu wengi sana na kuna wakati nikiangalia comment ambazo labda ni msanii ametuma picha au ameongea bango lake la ajabu, unakuta comment pale 300, 400 watu wanazungumza Freemason, hakuwa na pesa. Ni kwamba ipo hivi, kupata mafanikio sio sababu ya kuto kuendelea kupambana kupata mafanikio. Mtu mwingine anasema kwamba mimi ni namshukuru Mungu kwa jinsi nilivyo au kwa kile kidogo nachokipata. Haimaanishi kwamba sasa leo umeenda nje ukapata 10,000 basi eti usiendelee kutafuta zaidi ya 10,000 kwa sababu 10,000 sasa ndio namshukuru Mungu, kwa sababu kuna watu ambao hata 10,000 hawapati. No. Maana yake kama kuna msukumo wa wewe kufanya zaidi ya kile kitu ambacho nakifanya, kifanye zaidi, usistop kwa sababu kuna watu wanakuambia eti kile ulichonacho kuna watu hawana. Hapana. Kwa hiyo usiende kwa mtazamo huo, na watu wengi sana wanakuja na mitazamo ya Freemason, sijui imani za kishirikina na kadhalika. Hizi zote ni mentality za watu wazembe, wavivu, wa kimawazo na kifikra, na watu ambao wameshaona kwamba maisha hayana haja ya kuendelea kupambania maisha yao. Yaani hawana ndoto kimsingi. Kuna watu hawajui hata wao binafsi wana talenti zipi. Mtu mpaka anafika miaka 20 hajui ana talenti zipi, hajui tabia yake ni mbaya au nzuri. Yaani unajua ni jambo la ajabu sana kumwona mtu ana miaka 20, 18 hajui yeye ni nani.
sana. Yeah, yani mtu amesha ni age mate, kwa sababu mtu ambaye umekuwa naye utotoni ni kwamba mlikuwa age mate, lakini mpaka leo hii kuna hatua wewe umeshaipiga, lakini yuko pale pale, na sio kwamba huna support, ni kwamba asapotiki, yani ukimuonesha direction hataki kufanya vile.
Yeah. Yeah. Kabisa. Wewe bwana, mtu tu amtumie rafiki yake hii podcast imtutumue, kwa sababu ukikaa ndani, mimi nakwambia baada ya miaka 10 baadaye, kwa mfano kama una miaka 20 utakuwa na miaka 30, na kila sehemu patakukataa. Wewe hujui AI ni nini, hujui website ni nini. Kwanza kuna mtu hajui hata nini maana ya website au what is a website. Yani website mtu ukisema mtu anajua what nini, amemaanisha nini ujamaa. Kama hujui hivyo vitu, umesoma lakini hata Kiingereza chenyewe hujui mpaka leo na hautaki kujua, na unaongea broken na unajiamini wewe tayari.
Hata
Yani mtu unaongea English broken na unahisi utafanikiwa katika maisha. Okay.
confidence confidenga.
Wewe ni una rekebisha rekebisha pikipiki, lakini hautaki kujua details za pikipiki kila kitu. Wewe bado unazingua kuna sehemu. Wewe fanya kitu in details, in details na uwe very confident.
E bana, yeah, namna kama hiyo bana. Ni vipi kuhusu watu wanaokuzunguka utotoni? Sasa hapo Tusiwasahau our childhood friends, wale ambao tumekuwa nao, wana mchango, wana sapoti.
Kabisa. Watu wa muhimu sana.
Lakini haimaanishi kwamba ndio tutazikwa nao au ndio tutaenda nao kwenye safari ya mafanikio.
Hapana.
Na Mungu anachagua katika kundi wale, lazima kuna wengine watabaki hapo, wengine wataenda hapo.
Yeah.
Riski anaigawa Mungu, lakini juhudi sisi wenyewe ndio tunatakiwa tuziamue. Kwa hiyo juhudi zako ndio zitadetermine kwamba Mungu akupush au aendelee kukutazama tu mpaka akili ikukamate.
Mwambie mtu kwamba maana ya bahati ni vitu viwili. Ni kujiandaa, okay, preparation and yani ukiwa una tabia ya kujiandaa kufanya kitu na una juhudi katika kukifanya hicho kitu, ndipo ambapo unakutana na bahati. Huwezi kusema eti mtu amepata bahati ya sijui tuseme nini, tuseme labda okay, mfano kubeti na kadhalika.
Yeah.
Huyu mtu alienda akakaa chini akaanza kuzistructure zile team na kadhalika. Kwa maana alifanya preparation, alitengeneza mazingira ya kupatikana kwa bahati. Umeona? Wewe huwezi kusema eti utapata samaki mbichi kama haujaenda kando kando mwa bahari na kadhalika. Kwa hiyo lazima utengeneze preparation, utengeneze mazingira. Wewe toka nje, usipopata hapo sasa ndo tunaongea kauli moja kwamba bwana, kuna vitu vingine vinahitaji uvumilivu, kwa sababu mafanikio ni vitu viwili, ni discipline, ni nidhamu na uvumilivu.
Okay, discipline and patience. Yes, yeah.
Yeah, patience and yeah, discipline and patience.
The patience. Basi kufikia hapo, asante sana Kefa kwa maarifa yako ya leo, na tumegundua kuwa watu wanaotuzunguka wana nguvu kubwa sana katika safari yetu ya mafanikio. Umeona? Sasa mpaka wiki ijayo tutakutana tena kwenye episode yetu nyingine, na tunaendelea kuwashukuru wale wote ambao mnatufuatilia kila wiki tunaporusha episode yetu. Kefa, una maneno yote kuambia wasikilizaji wetu?
Ya, kikubwa tu jamani, kama unahisi unapendezwa sana na podcast zetu, usiache kufuatilia podcast zetu za kila Jumatatu tunapozi upload katika mitandao yote ya kijamii, Spotify, kama una Apple Music,
Spotify na sehemu zote hizo ya. Endelea kutufuatilia.
endelea kutufuatilia, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe, washirikishe marafiki, ndugu jamaa na marafiki. Unajua vitu kama hivi vinakuwa ni nadra kidogo kupatikana, na hii season tumeitengeneza kwa juhudi sana kuhakikisha tunaweza
Leta kitu bora, of course.
kitu bora kwa washikaji zetu ya.
Yeah. Of course. Basi tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine ya kusisimua kwenye 10 over 10 podcast. Asanteni kwa kutusikiliza. Mimi naitwa Jackson Lusagalika.